Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Alright, bila kupoteza wakati, gentlemen, good morning.
Yeah, good morning.
Good morning.
Naomba msongelee microphone jamani. Unajua hizo microphone ndio sasa ndio kinaitwa kipaza sauti. Tumekuja kupaza sauti. Kwa hivyo lazima tuisongelee kipaza sauti ama namna gani?
Kabisa,
Bila kupoteza wakati, mnaijua hii kama kawaida ni Bunge la Mwananchi Mtaa Edition, na leo tumesema kwamba tuilete hapa ndani ama namna gani?
Kabisa.
Na kabla tuende mbali, ningeomba tujitambulishe kwa majina labda na ile mtaa ambao unaotoka, alafu tuifungue rasmi, labda nikianza na upande huku. Marhaba.
Marhaba. Baba, Uko salama?
Salama. Nashukuru Mungu anasaidia.
Nasalimia wananchi. Hamjambo nyote. Kwa majina ni Anthony David Mbaka, mtaani Mudhwani, Mavoko, Machakos County. Ndo nimeingia hapa mfanyibiashara kwa mambo ya usafirishaji. Hamjambo.
Tujambo.
Yeah, na mimi kwa majina naitwa Mulinge Muteti. Mimi ni mwanaharakati na mwana mapinduzi pia. Mtaa ni kaunti ni ya Makueni, lakini niko Nairobi. Yeah.
Yes, kwa majina ni Pius Mateshe. Ukienda huko Uingerezani wananipata kama Pius Mateshe. Mtaa hapa Nairobi ni hapa Soweto, Kayole. Huko ndio tunachapa shughuli za Bunge la Mwananchi.
Alright.
Nyumbani ni Kakamega, Shira sublocation ya Marama North.
Alright.
Asanteni sana.
Okay. Upande wa pili.
Okay, kwa majina ni Heart of Lion. Mimi ni hapa Nairobi. Mimi ni mzaliwa wa pale Busia Butula. Mimi ni Mluya. Na nafurahia sana kwa Mluya.
Labda biashara ambayo unaipiga, makazi ambayo unaipiga.
Oh, biashara yenye napiga saa hii yenye nafanya fanya ni ya kuoshaosha macarpets.
Alright.
Mi huosha macarpets.
Wewe ni entrepreneur.
Yeah.
Inaitwa hivyo bwana kwa njia ya kimombo bwana, usio.
Njia ya kimombo.
Bwana, shukrani sana kwa muda wenu. Shukrani sana kwa kutafuta muda asubuhi ya leo tupate kuyaongea haya. Kabla tuende mbali bwana, I hope mnasomanga gazeti la The Standard.
Tunasoma kabisa.
Nasoma.
Heart of Lion, kama uko na simu jamani, kama iko on naomba uiweke tu silent.
Yes.
Maana ya mazungumzo sitaki yapungue ama ya kuwa diluted vyovyote vile. Tuangalie gazeti ya asubuhi ya leo la The Standard pale. Kama mwananchi, kama Mkenya ambaye natumai ya kwamba ifikapo 2027 uko na nia ya kupiga kura na kufanya mabadiliko mawili matatu pale. Lakini asubuhi ya leo tunaona ya kwamba ile nyumba ya broad based government pale ambayo ni ya ipo Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto, kidogo kumekuwa na hali ya sintofahamu kidogo kidogo. Wakenya wengi wakiuliza, jamani, ifikapo 2027 je, tutaona huu muungano unaendelea ama kutakuwa na kwamba kila mtu anachukua njia yake? Kumbuke kwamba jana Raila Amolo Odinga alitoa tu swali akauliza, nani aliwaambia kwamba ODM haijajipanga kuwa na candidate 2027? Lakini kumbukwe pia yeye amesema bwana atasimama na Rais William Samoei Ruto hadi 2027. Gazeti la The Standard asubuhi ya leo linasema playing Ruto. Kwa maoni yenu, je, kuna sakata inayochezwa hapa? Ni urafiki ambao utahudumu ama mwisho wa siku tutaona tu yale yale ambayo wengi wanasema bwana Kalonzo Musyoka anaweza kaeleza zaidi?
Baba, ya kwanza Anthony hapa. Ya kwanza ujue serikali ni ya ODM. Ruto ni mwanzilishi wa chama cha ODM. So akikwambia pale ODM haiwezi kosa mtu 2027, wewe jua kwanza hujui kama Ruto mwenyewe ashaongea atasimama na hicho kiti. Hiyo ndio siri number 1. Hatujajua. Hakuna mtu ametuambia, labda UDA ikuji. Yes. Labda hapa tuko hapa tunaketi, wale washaongea wameambia mtukufu rais, wewe simama na ODM. Waona? Because UDA itakuwa imeisha. Lakini sisi watu wa Machakos bado tunasema ni one term. Hata akibadilisha aje na nguo inakaaje, abadilishe nguo, abadilishe mambo yanaenda vipi, because nchi yetu baba iendelee vizuri, mambo yaendelee vizuri. Kwa ground kuna shida, lakini ujue pale broad based Raila pia ni mtu kidogo ametuelewa kabisa wananchi, lakini pale alisema pale mtasikiza tena. Asante.
Kwanza nianze kwa kusema siungi mkono hii serikali ya broad based. Kwa hivyo wapigane, wachezeane, wakose kuchezeana, waende pamoja, mimi hainihusu. Lakini hivi ndio nataka kusema kuhusu issue ya Raila na Ruto. Kitu ya kwanza, mimi sioni njia yoyote ya Raila kutoka kwa Ruto. Hiyo sijaiona. Hana nguvu ya kutoka kwa Ruto saa hizi. Raila mahali amefikia saa hizi, akitoka kwa Ruto hakuna mtu ataenda na yeye. Kwa hivyo labda tu wabaki hapa, wangoje hiyo 2027 wanaongelelea, waone kama kuna kitu wanaweza fanya. Lakini mimi sioni kama kuna kitu wanaweza fanya, kwa sababu huu ni muungano umeundwa kwa ajili ya kukandamiza mwananchi wa kawaida. Wakati mwananchi wa kawaida anapitia shida zote, kuanzia shida za elimu, afya na hizo shida zote ambazo tumekuwa tukisikia. Hawa watu hawatokei, hawaongelelei hizi mambo. Wao wanaongelelea tu ile uchaguzi inakuja, tutaweza aje kupata kura. Wao wanaangalia tu wananchi kama watu wa kupiga kura, hawaangalii kama wanadamu wenzao. Kwa hivyo mimi ndio maana nasema watakaa pamoja, yes, lakini sisi tutawashinda. Wakae pamoja, wakose nini, sisi tushaamua kama wananchi. Na nikiongea hapa naongelea wananchi wa Kenya mzima. Washaamua huu muungano wabaki pamoja, kwa sababu tunasemaga take sides na ubaki mahali hupo, ndio sasa ile mapinduzi inakuja ikupate mahali huko. Kwa hivyo tunataka ODM waendelee kukaa na UDA, mapinduzi wapate hapo, tuwafagie wote wakiwa pamoja.
Labda Pius, uko na maoni tofauti ama yako ni yale yale?
Mimi niko na maoni tofauti. Mimi mwenyewe naunga serikali mkono. Naunga serikali ya broad based na Mheshimiwa Raila na Sifuna na William Samoei Ruto.
Ndio.
Sauti ikitoka kwa Sifuna ni kitu imetoka kwa Raila. Sauti yenye Raila anatoa ni kitu amekaa pamoja na William Samoei Ruto. So nikiongea wananchi ndio wanaweza kuwa wanapangwa. Wanapimwa, wasikie venye wananchi wanafanya nini, wata react. Ambapo hao watu wote wako pamoja. So serikali iko pamoja na 2027 Raila Amolo Odinga hakuna mahali anaenda. Kwa mtazamo wangu, hiyo ni maoni yangu na wananchi wengine wenye napatananga nao huko nje. Hakuna mahali Raila anaenda. Raila anaenda kukua na Ruto 2027 na ile yenye wataamua. Kama Ruto anaweza ingia ODM, UDA ikuwe one term UDA, lakini Ruto mwenyewe wa UDA aende ODM, ikuwe ameingia ODM na one term ya ODM, one term ya UDA. Hiyo ni maoni yangu. So wananchi ndio wanapangwa. So Raila kusema ODM itakuwa na candidate. Candidate yako, lakini hajatangaza ni nani. Huenda akawa William Samoei Ruto, tuwezi ambiwa. So hiyo ni karata tunachezwa, lakini mimi mwenyewe na support serikali yenye iko saa hii. Yeah.
Labda Heart of Lion, maoni yako?
Mimi kwanza, kitu cha kwanza nataka nimkosoe kwanza ndugu yangu vile amesema ati serikali ya broad base iliundwa kukandamiza mwananchi. Unajua ukianza kusema imeundwa kukandamiza mwananchi, unajua ukiangalia wakati kulikuwa na maandamano ya Gen Z, nchi ilikuwa inawaka moto, na Raila Amolo Odinga akakuja akashikana Mheshimiwa Rais Ruto ili kuweza kuokoa nchi. So mimi ile kitu mimi naweza sema, hii mambo ya kusema kukandamiza mwananchi, hii shida ijaanza wakati huu. Shida imeanza hata kwa hizi serikali ambazo zimepita. Tusione kwa sababu wakati huu ati tunapitia hizi changamoto tuseme ni Mheshimiwa Rais Ruto. Hapana. Hizi shida hazijaanza hii wakati. Tumeona hata kwa huyu nini former President Uhuru Kenyatta kumekuwa na shida. Ukiangalia Uhuru Kenyatta ameacha unga ikiwa pesa ngapi? Ikiwa 250. Sasa ukienda unapata hata unga ya 120. Mwananchi anakula. So kwa hivyo mimi ile kitu kusema ati serikali ya broad based imekuja kukandamiza mwananchi, tuseme sasa hii shida iko kweli, tujakataa. Na Mheshimiwa Rais Ruto akiingia katika uongozini, hata Gachagua mwenyewe alisema walipata kama kila kitu imeibiwa. Gachagua alisema mwenyewe kila kitu imeibiwa, kumaanisha Mheshimiwa Rais Ruto ye alianza from the scratch. Alianza from the scratch. That's why unakuja unapata amekuwa akipitia mchangamoto na huku na huku. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nataka niseme, na nikisema katika Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ye ni baba na anaheshimika na ana zile heshima zake. Mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Hata kwa Biblia, I love to quote the Bible. Hata kwa Biblia tulikuwa na David, babake Solomon. David yeye hakumanage kujengea Mungu nini? Kujengea Mungu kanisa. Lakini Solomon ndo alikuja akajenga. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga amekuwa kwa siasa muda hii yote. Yeye hajaweza kuchukua urais. Unaona? Vile hajaweza kuchukua urais na Ruto amekuwa mtoto wake wa kisiasa. Mbona asipishe Ruto? Unaona? Maana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa ameshindwa kutoa kiti mlima. Unaona? Na Ruto ndio huyu amekuja kumanage kuichukua. Na nakumbuka Ruto aliambiaje Sifuna? Sisi tutakupanga, maana sisi ndio waanzilishi wa ODM. So kwa hivyo mile kitu mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Ruto bado wako pamoja. Ni ile kuna mchezo inachezwa hapa hivi.
Kidogo baba hiyo. Heart of Lion. Unajua nchi mahali iko?
Ninaelewa vyema.
Unajua?
Yeah.
Can you feel vile nchi iko?
Ndio, kuna pain fulani.
So hebu nikuulize, because unajua unatetea ni kama mtu anatetea kitu kibaya sana.
Sijakataa.
Wewe unakifanya kizuri. Baba, vile umefika hapa leo, watu wangapi hawana mkate leo?
Wacha nikwambie kaka.
Wacha story, nimekuuliza tu leo, watu wangapi jana usiku wamelala njaa?
Unajua kulala njaa iko.
Watu wangapi, let me tell you, watu wangapi hawana hope? Vile leo tukiamka hivi hawana imani ya kupata shilingi next. Naelewa? Kenya tunaongelelea sisi ati hatusemi mtu wenu ama mtu Raila ni mbaya. Kenya tunasema ni one. Hatuna cha kukula kesho. Mtu akikaa hapa utasema ni sawa. Nani alikuwa mbaya Uhuru? Wewe saizi utasema babako alikuwa mbaya ama ni wewe ndo mbaya? So mambo tunasema tuachane na mambo ya serikali ya Uhuru ilipita. Tunaongelelea where we are today. Na kwenye tunaongelelea baba, serikali ifanyi kazi. That is the truth. And unaweza niuliza kazi gani? Kazi ya serikali number one ni kufanya maisha ya mwananchi kuwa mazuri. Maisha yetu yako mazuri. The uprising that ilikuwa last year and including up until today. Usione kumenyamaza ukajiambia mambo yako sawa, maji ya kama ya pigipigi kelele yako deep. Right now things are deep. Things are thick. Baba, I wish ukikaa kama kwetu huko Machakos, Mudhwani, baba, we've not even felt serikali. Maendeleo, sina maendeleo hata moja. Sina maji, watu hawana makazi, barabara sina. Barabara, especially barabara, mahali watu wanapita bado ni vumbi. So tukikwambia that vitu haziendelei vizuri, si ati tunachukia mtu wenu, ni vitu hafanyi. Siasa na mdomo ndio anajua sana. Hiyo hatujampinga, lakini kufanyia wananchi kazi hafanyi.
Mimi wacha
Labda nikiliweka wazi kwa kuweka taswira, tutaangukia hapo hapo bwana.
Okay.
Labda tukiangalia hivi majuzi imekuwa ni miaka 3 ya serikali hii kwa mamlaka, bado miaka 2 tu tuingie katika mchakato mzima wa uchaguzi wa mwaka 2027. Labda kwa maana yake I can feel ya kwamba kila mtu hapa kuna maoni tofauti. Kwa hii miaka 3 ambayo serikali labda imekuwa katika mamlaka, obviously kuna yale mazuri ambayo amefanya na kuna yale ambao Wakenya wengi labda hawajaridhika. Asubuhi ya leo, kwa wale ambao wako hapa ndani ya studio na wale ambao wanatusikiza asubuhi ya leo, miaka 3 down the line, je, is there an upgrade? Kumeongezeka jambo moja au lingine? Kiangalia upande wa pili, Bwana Mbadi anasema kwamba masuala yote ya uchumi yameimarika. Kuna wale ambao wanasema ndiyo imeimarika, kuna ambao wanasema bado haijatufikia. Lakini tukiangalia chini ya miaka 3, with the events that have happened till now, scorecard ya serikali unaweza ukaipatia ngapi based on the activities na kazi ambazo zimefanyika?
Serikali iliyopo mamlakani saa hizi nikiipatia out of 10 nitawapatia 0. Acha nieleze. Unajua waliingia kwa uongozi wakatuambia wamepata empty coffers kama venye ndugu yetu hapa anasema. Sasa kitu unasahau, rais wa saa hizi alikuwa kwa serikali yenye ilipita. Kwa hivyo huwezi sema alikuja akapata. Alipata, si aliendeleza kenye alikuwa ashaanza. Kitu ingine, Nawapea 0 kwa sababu tumeshuhudia mauaji ambayo hatujawahi kuyaona kwenye hii nchi. Watu wangapi wameuliwa? Watu wangapi? Ndio sasa uanze kusema kuna kitu inafanya kazi. Nini kubwa kuliko uhai wa mwanadamu? Hakuna kitu kikubwa na ambacho kinafaa kupewa heshima kama uhai wa mwanadamu. Na mtu yeyote ambaye anatoa uhai wa mwanadamu astahili kuongoza kitu chochote, acha hata wanadamu. Kwa hivyo sasa haya mauaji tumeshuhudia, utekaji, wizi, juzi tu, juzi umesahau juzi pesa ya afya imeibiwa na ghost hospitals. Walikuja wakatuambia wamefunga. Sasa nikashindwa, unafunga aje hospitali ambayo haiko? Ghost hospital doesn't exist. Wizi, pesa za elimu saa hizi ni watoto wangapi hawajarudi shule? Wengi sana. Kwa nini hawajarudi? Kwa sababu pesa iko, lakini ikitengwa iende shule. Hao watu wenye wako kwa hizi ofisi wanatengeneza akaunti ambazo shule zao hazipo, ndio hizo pesa wapeleke hapo. Kwa hivyo saa hizi mtoto haendi shule, ukienda hospitali hautibiwi, pesa imeibiwa. Kwa hivyo sasa angalia, tukiongelea mauaji lazima tuangalie ile imefanywa directly na polisi, fenye tumeona polisi anapiga mtu risasi, na ile inafanywa indirectly. Naongelea indirectly aje? Wakati unaenda hospitali unakosa dawa kwa sababu hiyo dawa, hizo pesa za dawa ziliibiwa, na unapoteza uhai wako. Umeuliwa na mwanasiasa mwenye aliiba pesa. Hujauliwa wakati watu wanaenda kusema eti Mungu amempenda zaidi. Mungu hajapenda mtu ambaye amekufa kwa sababu serikali yake imeiba pesa za afya. Kwa hivyo hayo ni mauaji yanafanyika indirectly na lazima tuongee. Kitu kingine, juzi tu, juzi tumesikia Mombasa Central Police Station, kuna kijana I mean, amepoteza uhai akiwa kwenye mikono ya polisi. Hizi ndio vitu tunaongea, hizi ndio vitu zinafanya hata siwezi kupea hawa watu max hata moja, kwa sababu wakati unaanza kuchezea, human life is precious, human life is priceless.
Kabla turudishe pande ile, wacha nisaidie Mutemi kidogo.
Hauwezi kusema.
Labda kabla lazima tupeane pia upande wa pili, Pius pale na Lion Heart of Lion.
Yes. Yes. Yes.
Kufikia sasa swala ambalo tumeliweka pale miaka 3 down the line, kazi imefanywa pale, serikali inajivunia na affordable housing, inasema kwamba housing imewekwa pale kuhakikisha kwamba kila Mkenya amepata nyumba ambayo anaweza kujikimu nayo. Vile vile pia ajira pale imepata kuongezeka. Tumeona kwamba wametia juhudi kuhakikisha kwamba viwanja vyetu vijana na sports wamepata kuimarika. Tumekuwa na mchuano wa CHAN pale ambao umevutia kwa wingi. Kufikia sasa ni miaka 3, tuko na miaka 2 ya kuingia 2027. Kama vile kakangu pale ametoa maoni yake, Bwana Pius, miaka 3 down the line, scorecard yako unaweza ukaipatia vipi na kwa nini?
Okay. Mi nikianza na scorecard ya kwanza, mwenzangu amekosa, amefanya makosa kupeana 0 10 out of 0, ambapo hakuna percentage inakujanga hivyo kulingana na mimi. Wakati ambapo nilikuwa nafanya mtihani nikiwa shule ya sekondari ya nilikuwa napata, huwezi pata 100 100 juu ya 100, so hakuna sufuri juu ya 10 kwa sufuri.
Lakini kuna uwezekano ukapata 0. Kuna uwezekano ukapata 0.
Nadhani alikuwa anajaribu kusema 0 out of 10.
0 out of 10,
I said
Ndio.
ambapo amefanya makosa sana kwa sababu yeye mwenyewe amekuja hapa na kwa uhai hajafa kwa hii serikali.
0 out of 10.
Kwa hiyo inamaanisha anakula na anakunywa, ndio amepata nguvu ya kufika hapa na kwa uwezo wa Mungu pia. So mi kwa hii serikali naweza ipatia 10 out of 8, siwezi ipatia 100% ama
Mnaipatia 10 out of 8.
Aje sasa
8 out of 10.
Ni 8 out of 10. Wewe pia hesabu ilikukanyaga.
Niko tu ama neno kidogo.
Nize hesabu za 2027.
hiyo ndio madhara ya kuunga mkono serikali ambayo haina mwelekeo.
Nize hesabu za 2027 hizo.
Hapana.
Hiyo sasa
Hivyo ndivyo wanapiga sasa. Wanapiga minus.
unajua wakati
Hizo za minus unaweza weka mahali.
unajua ukianza kuunga mkono vitu ambavyo havina hata mwelekeo, lazima utachanganyikiwa.
Baba. No, unaona?
Na hapo
Okay,
Baba, wacha nakwambia.
ndio tumefika saa hizi.
naipatia, acha tu, acha Sikilizeni kwanza.
Maliza, maliza, maliza. Lakini ujue ni minus.
Nampatia
Ujue tunaanza na minus 2. Sawa.
Amewapea -2.
Labda nikupatie muda jirekebisho. Ulikuwa unasema ni ngapi kwa ngapi?
Nataka tuanze na minus 2.
10 kwa 8 ama 8 kwa 10.
Ni 8 kwa 10 tu.
8 kwa 10.
Ndio.
Lakini nilikuwa nataka tuanze na minus 2.
So
Huyu alikuwa 0, ule ako minus 2.
Ndio. Minus 2.
Tuendelee sasa.
nikiendelea mimi serikali, kulingana na venye umesema, ukiangalia affordable housing, hakuna kaunti yenye haijajengwa affordable housing, ni kuisha hazijaisha.
Ndio.
Yeah. So ukiangalia viwanja, nani William Ruto amejaribu kuimarisha sports hapa nchini Kenya. Aya, maisha ya wananchi, tusipoamuka sisi wenyewe twende tutafute, hakuna siku serikali itakuletea chakula kwa meza. Mimi mwenyewe nafanya bodaboda. Nafanya bodaboda na maisha sijasema ni mzuri sana. Lakini kulingana ile percentage nimewapea, maisha kwangu iko sawa.
Ndio.
Kulingana na mimi.
Okay.
Ndio nimeamka nimekuja hapa.
Ndio.
Sijalipwa ati niseme oh umeenda pale wewe kuna pesa pale. Ni bure, mimi mwenyewe nimejitolea. So William Ruto, kulingana na mwenzangu amesema huko Machakos, si ndio?
Yes.
Machakos yenyewe haitaki kuingia kwa serikali miaka yote. Machakos imezoea kukaa opposition. Once uko opposition, hata akuwe ni mbunge ako opposition, ni vigumu sana president kufikisha maendeleo pale. Ukweli ama uongo?
Sababu gani? Sababu gani? Nini itakataza
Sababu hawapatani
Kidogo,
president kupeleka
kisiasa,
kidogo,
maendeleo?
hawapatani hawa.
kidogo, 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 acha nikurekebishe.
No, achana na siasa. Maendeleo
Labda tuulize swali moja.
Yes.
Pale ambapo unapoenda kupiga kura, tuna imani ya kwamba kiongozi ambaye atachaguliwa anachaguliwa kuhudumia Wakenya wote.
Ndio. Kuhudumia Wakenya.
Je, kwa maoni yako unadhani ya kwamba wale ambao hawachagui serikali wanafaa kutengwa?
Si mahali pa serikali, si mahali serikali inaelemea. Yes.
Hawafai kutengwa, lakini unapata wale viongozi wenye wanafaa waleta maendeleo hawapatani na ule rais ambaye ako kwa
Ndio. Ndio.
Yeah.
kiti.
Alright. Kwa hivyo shida ni viongozi.
Shida ni viongozi wa chini.
Ni viongozi ya.
Labda kiongozi wako hajaleta maendeleo kwa sababu ya uongozi huo.
Ngoja nimuulize. Nimuulize.
Kidogo kabla tutoke kwa scorecard.
Ndio.
Nataka tubaki kwa scorecard. Niifanye vile wao wanafanya. Kwanza tuanze na SHA. Sawa, tuende na scorecard pole pole.
Mbona umenikatiza? Mbona umenikatiza?
Kidogo tu, nataka nikujibu, namaliza tu kidogo haraka haraka.
Naomba kidogo, naomba naomba amalize hoja yake, alafu tuzifungue hoja moja nyingine, maanake hata asubuhi ya leo pia kuna hoja baada ya moja nyingine ambazo tutazifungua, lakini naomba tu tumpatie muda kwa heshima yake tu.
Haya, hapo kwa kiongozi. Yes. Sawa, hapo lakini hapo kwa kiongozi
Okay.
Ndio.
abadilishe asiseme. Juzi tumeona Githurai MCA ameresign, amesema cause working relationship yake na governor ndio imefanya nini?
Ndio. Na gavana akajiuzulu.
Akajiuzuru.
Alright.
Sasa huyu anaikubali hayo maneno, ni kweli?
Labda utumalizie maoni yako.
Mimi naendelea, simalizie ambaye anauliza. Mimi naenda kwa SHA.
Ndio.
SHA.
Unaruka tayari.
Umeruka.
Sijaruka.
Bado uko negative 2 huyu.
Yeye anauliza swali na mimi nilikuwa naendelea mjadala wangu.
Ndio nimesema ile swali tutaliweka
Unijibu hilo swali.
Umesema kuna viongozi wanakataza rais kupeleka maendeleo kwao.
yeah. So tunaomba ya kwamba uendelee na hiyo alafu tutaingia katika SHA.
Sasa hiyo ndio tunataka kujua ni
Hawamkatazi,
Ndio.
kiongozi mgani amezuia rais kupeleka maendeleo kwake.
hawafikii rais. Si ati wanamkataza.
Wamfikie, si alikuwa na manifesto.
Viongozi wetu wa chini manifesto walikuwa nayo.
Sasa
Machakos kuna nyumba za affordable zinajengwa, si ndio?
kwa hivyo anangoja
Ukweli ama uongo?
Kweli?
Hiyo si ni maendeleo ya rais? Tuko na national government ambapo mbunge ndiye inafaa hata barabara mbunge, rais mwenyewe hawezi jua barabara ni mbaya kama mbunge hajaenda kufanya nini? Kumweleza. Ukweli ama uongo?
Kweli.
So
uongo, uongo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
mbunge wenu ndiye inafaa afikie rais, amwambie rais hapa na hapa na hapa, kando na mambo ya hii ni mrengo gani, hii ni mrengo gani.
Yeah.
Kama sisi hapa Embakasi East, acha nikupatie mfano. Mbunge Babu Owino, eh?
Ndio.
Hakuna maendeleo inaendelea Embakasi East.
Kabisa.
Hakuna maendeleo inaendelea. Rais mwenyewe amekuja kufungua barabara, mbunge hayupo, na yeye mwenyewe aliona hiyo barabara, hata akasema hiyo barabara inakaa kama ya kwenda wapi? Binguni. Aliitengeneza hakuitengeneza? Si aliitengeneza na akaifungua. So barabara zingine kama mbunge mwenyewe ajaenda kuambia rais, haziwezi tengenezeka. Sasa hii Embakasi East barabara ni moram. Ukihesabu barabara ziko tarmac ni barabara chache sana. Shule zenye ziko Embakasi East kwa mbunge wetu ni shule 7.
Alright.
Ukiangalia Embakasi Central ile iko jirani yetu iko na shule 9.
Kidogo, kidogo baba, hapo kwa Embakasi East usiongelele Embakasi
Shule za government. So
Unajua
East.
Ngoja, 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 ngoja malize dakika moja tumalize hoja yako.
ukiangalia wabunge ndio wanarudisha maendeleo mengine nyuma.
Ndio. Alright.
Yeah.
Kwa hivyo sasa wabunge ambao hawapatani na serikali wanarudisha maeneo bunge yao nyuma.
Hawapatani na serikali. Wanarudisha maendeleo ya nyuma sana.
Alright, labda mtu alikuwa na hoja pale.
Hoja nilikuwa nayo ni moja, hiyo yake hiyo ya uongozi. Ndio tunakubaliana that viongozi working vizuri na serikali wale wamechagua Kuwork serikali hiyo ina to reduce, and that is why tulisimama Gen Z last year walisema leaders must be responsive, must be accountable.
Yes, true.
Umeelewa?
Yeah.
Sisi hatukuchagua kiongozi aende apigie rais magoti ndiye atuletee maendeleo.
Magoti umetoa wapi?
Hapo anaongea vibaya. Hakuna mambo na magoti, wacha nimjibu hapa.
Ngoja, hivyo ndio
Si
Magoti
umesema bro.
wewe ndio umesema lazima
umetoa wapi?
Ndio umesema na kurudia.
mbunge amfuate rais.
Sijasema aenda muinamie.
Ndio nakurudia.
Mmenipata?
Because
Unasema
Sijasema aenda muinamie.
hata MCA alisema
lazima mbunge afuate rais ndio apate maendeleo.
Lazima upatane na kiongozi wako.
All right, all right, all right, all right.
ndio kidogo nataka tumalizie hiyo hoja. Haifai my friend, katika hii saizi ndio maana nimekwambia mahali tuko leo, haifai tuongelelee kiongozi kupigia president ama governor magoti ndio maendeleo yaje.
Atajuaje maendeleo hayuko huko?
My friend, wakati alikiitisha kura president alisema kama kuna mtu ametembea hii nchi ni President William Samoei Ruto. Kama kwangu Muthwani, ule mtu ameomba gavana Wavinya Ndeti ametembea, lakini ukikuja kwangu anafungua barabara kote, lakini Muthwani afanye nini?
Afungui barabara.
Hafiki. Utasema bado ni MP wangu ndo mbaya? Utasema ni MCA ndo mbaya ati afanyi kazi naye?
MCA kama anaona kazi haiendelei, ajiuzulu basi kama ule wa huko nini?
Ule, let me tell you, sasa ndo tulikuwa ndo nikueleze.
Roysambu ama Githurai.
Hoja yangu ni hii. Uongozi na ambao vijana wamesema going forward tunataka kiongozi akijua, na ndio MCA, hata huyu MCA amesema leo, I think leo ako na mkutano Githurai 44.
Yeah.
Tunaweza fuatilia hiyo pia tujue essence ya uongozi from MCA to MP to deputy governor and governor ni ku make sure number one, service to the people. Hiyo ndio maana unaomba kura. Kama huwezi fanya service to the people, tunaomba kura kwa nini? Haifai. So hiyo mali ya kiongozi kuwork vizuri ni kama hii, sorry to say, nyinyi watu wa broad based mnasema saa hii maendeleo inaenda Nyanza. Na ndio mmesema watu, sisi watu wa Ukambani kidogo ati hatuna nini?
True.
Hatuna maendeleo. Na hata wakasema sisi saa yote tunapiga kura na nani? Tunapiga kura wakati wote na baba. Basi mbona tuko na baba?
Si kiongozi wenu.
Sasa
Kingpin yuko wapi?
So mimi nitasema hivi.
Ndio, labda kabla useme, nataka kuifungua wazi dakika moja tunakurudishia usukani kwako. 0719012700, 0719012700. Wewe kama mwananchi pale nje pia uko na fursa ya kuweka hoja yako hapa wazi, tupate kusikia maoni yako. In a few tutakuwa tunafungua simu. Heart of Lion, ulikuwa unasemaje?
So mimi nataka nirudie vile huyu ndugu yangu ameongea kuhusu yale mambo mauaji.
Ndio.
Haya hajaanza kwa sasa ndugu yangu. Sijui unaishi Kenya gani. Ukiangalia mauaji hata wakati wa former President Moi bado kulikuwa na mauaji. Kina Robert Ouko walikufa. Unasikia? Tukikuja hata katika serikali ya Mheshimiwa Kibaki bado kumekuwa na mauaji. Tukikuja kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta watu wamepatikana Yala. Minister of Interior alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa Matiang'i.
Kwa hivyo
Sikiza kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Patie muda aongee.
Mauaji hayajaanza saa hii.
Ndio.
Usianze kuleta propaganda ati kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Ruto. Mauaji hayajaanza saa hii. Tukiangalia kina Baby Pendo. Nani Baby Pendo akikufa, nani alikuwa Minister of Interior? Nani alikuwa rais hiyo wakati? Alikuwa Uhuru Kenyatta. Matiang'i ndo alikuwa Minister of Interior mwenye anajipaka mafuta saa hii. Mwenye anasema yeye ndo mzuri. So kwa hivyo tuache kudanganyana, tuache kusema ati kwa sababu mauaji yanafanyika saa hii. Ijaanza saa hii.
River Yala.
Ilianza River Yala imekuwa, tumekuwa na kina Tom Mboya wamekufa, tumekuwa na kina Jacob Juma wameuawa, watu wameuawa wengi ndugu yangu. So kwa hivyo tusianze kurimbikizia Mheshimiwa Rais Ruto kwa sasa.
Acha nijibu. Acha nijibu. Acha nijibu
Nasikia?
Naomba kabla ulijibu tuchukue
Tusianze.
kwa sababu
na dakika moja tu, sekunde moja. Pia kuna wasikilizaji wanataka kutoa maoni yao, alafu tutakurudishia usukani kwako. Lakini vile vile nikitaka kurudisha usukani, naomba tujitayarishe kwa maswali matatu ambayo yanahusu Wakenya kwa ujumla, wale ambao wanaunga na wale ambao pia hawaungi.
okay.
Kufikia sasa kumekuwa na changamoto katika sekta tofauti tofauti. Na kwa gazeti leo limeangazia sekta tatu ambazo kidogo wananchi wanasema kwamba tumekuwa tukisikia uzito. Sekta ya kwanza ya afya pale, sekta ya pili ya elimu na vile vile pia katika county levels. Kwa hivyo tukirudi tutakuwa pia tunajadili hayo masuala kuangalia, jamani, je, kuna msukosuko wowote pale na je kuna marekebisho yoyote ambayo yangehitaji kufanyika. Lakini kufikia sasa, msikilizaji uliye pale nje, 0719012700, dakika moja tu, maoni yako ni gani? Hello?
Radio Maisha, hello.
Yes baba, tunaongea nani kutoka wapi asubuhi ya leo?
Ni Kibisu maeneo ya Ruiru Full Gospel.
Alright, dakika moja baba, toa maoni yako.
Mandri, kusema kweli, kuna huyu mmoja mwenye anapatia serikali 0 out of 10. Nataka kumkumbusha ya kwamba na nataka kumuuliza hii swali ya kwamba je, anajua ni wakati wa rais mgani mwenye watu wengi waliuawa? Anajua ni nani, ni wakati wa rais mgani wenye watu wengi waliuawa nchini Kenya? Je, ni huyu Ruto mwenye analaumu ama ni nani? The answer is Mwai Kibaki during the post election ya 2007. Huyo ndio mahali vifo vingi vilitokea. Na on another side, kupatia serikali zero na unaona vizuri nyumba zimetengenezwa, nini zinatengenezwa, unaipatia aje 0 out of 10? Anthony Kibisu kutoka maeneo ya Ruiru Full Gospel.
Naitwa Anthony pale, shika moja pale. Alex, good morning.
Vipi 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 Rio?
Fresh, dakika moja Alex, naomba tu maoni yako babangu.
Unajua mimi kwanza ni mtu mwenye naenda kinyume na serikali kabisa. Alafu kuna jamaa hapo ameongea akasema anatoa hadi nini za wakina watu wenye waliuawa. Does it mean, niulize huyo jamaa, does it mean mauaji iendelee kufanyika ama namna gani? William Ruto, wacha niseme hivi, William Ruto yeye ni president wa nchi, yeye si president vile. Kuna jamaa fulani hapo nimependa maongezi yake ya kwamba si lazima MCA, MP akuwe ako kwa serikali ama akuwe yuko kwa serikali, waende wapigie rais nini magoti ndio akuja afanya maendeleo. MP ni mtu wa kufanya maendeleo kwa constituency, MCA ni kwa ward, president ni wa nchi mzima. Haijalishi ya kwamba mtu ati eneo fulani ilimpigia kura ama haikumpigia kura. Nikienda kwa baba, baba ni mtu ambaye ni kama mtu mwanaume ambaye wa kupeana mimba na hataki kuwa responsible ya hiyo mimba ama huyo mtoto. Baba ni yani ako kwa serikali, anataka kuwa ako kwa serikali lakini hataki majukumu. Baba sahii huwezi muuliza kitu. Mimi nilikuwa nini wa baba kabisa, lakini baba mwenyewe amekuja akaangusha wananchi. Ndio maana sasa sahii hii serikali hakuna mahali inaenda. Watu wenye wanasimamia ati wao wanatetea serikali. Umesikia mwingine hapa anasema ati oh, 10 10 10 over 10 over 8. Watu wanza umeanza kusupport serikali, ilikuwa na kitu yenye inaitwa bottom up. Pesa itoke wapi? Itoke juu ikuje chini. Lakini sahii wewe angalia, mimi nalipia ushuru, nikienda kwa duka sichukui kitu bure, na yaani kila kitu nanunua. Tena niende nilipie mtu tena nyumba. Serikali imekosa mwelekeo kabisa, haijui ni nini inafanya. Yaani huyu jamaa ako hana idea yoyote ya kurun hii nchi.
Ni maoni ya Wakenya pale 22277. Pia unaweza ukaniwekea jumbe zako pale na nitakuwa nazisoma hapa hapa hewani. Gazeti la leo asubuhi ya leo limeongelea masuala matatu ambao Wakenya wamekuwa wakilalamikia kwa muda mrefu na yanahusu Wakenya wote kwa ujumla pale katika masuala ya afya. Tunaweza tukasema kwamba wale ambao wanaunga wako sawa, wale ambao waungi wako sawa. Hili ni jambo ambalo linahusu kila mtu. Masuala ya elimu pale na pia masuala yote ya kaunti ambao wanafanya katika ofisi za kaunti, wanalalamika, wanasema ya kwamba jamani, hela haifiki. Wengine wanasema kwamba kumekuwa na corruption ambayo inafanyika pale katika kaunti, huduma pale ambazo hazipatikani. Katika masuala yote ya education pale, elimu, ma lecturers walikuwa wameenda kugoma pale na kutoa malalamishi yao. Capitation pale kidogo na changamoto. Upande wa afya mpaka sasa mwelekeo ambao uko pale haueleweki eleweki. Mara kidogo kidogo tunasikia kwamba kuna wafadhili ambao wamejitokeza pale kuchangia katika ule mfuko wa SHA. Na hizi hoja tatu ambazo zimewekwa wazi ambazo zinasemekana kwamba a nation in crisis. Kwa dakika mbili mbili, maoni yako, nitaanza na yeye Jomba.
Nitaanza kwa kujibu ile ya mauaji
Kwa dakika moja, maanake muda pia unakimbia.
Ndio niende kwa hizo hoja zingine.
Ndio.
Mauaji, unajua ndugu yangu hapa anaongea ni kama nimeunga mkono mauaji ya serikali zilizopita. Nimesema mimi siwezi kuunga mkono mauaji iwe imefanywa na Kibaki, Uhuru ama Ruto. I do not care. What I am demanding ni mauaji yasitishwe, waache kuua watu. Kwa hivyo saizi ukituambia Matiang'i anajipaka mafuta, mimi sijaongea kuunga mkono Matiang'i, na kama nikiongelea yeye anafaa kupelekwa kotini, awekwe jela, koti ikimpata na hatia aende jela. Kwa hivyo mimi nasema wauaji wote, akuwa alifanya 1963, akuwa amefanya last week, akuwa amefanya leo, waende jela. Hatutaishi na wauaji Hapa kwa streets za Nairobi.
Alright,
Hivyo ndio nimesema. Sasa acha niende kwa hoja. Hoja ya kwanza nitaanza na elimu.
Kwa dakika moja tafadhali.
Elimu nitaongea haraka haraka ndio dakika yangu isi nini. Elimu ya Kenya imeanguka kwa sababu kitu ya kwanza kuna hii curriculum inaitwa CBE, wamebadilisha jina siku hizi wanaita CBE. It is discriminatory, ni expensive sana kwa mwananchi wa kawaida. Na mimi nashangaa hii serikali inajiita bottom up, haioni kabisa ile kitu inapelekea wananchi pale hawawezi kusustain, hawawezi kulipia. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Wamesahau kuangalia, je, is it affordable? Hiyo imewashinda. Kitu ya pili kuhusu elimu ni ghost hospitals and ghost learners, yenye capitation badala iende kwa shule zinazostahili inaenda kwa shule ambazo haziko. Hiyo ni wizi. Na kitu ya tatu nikienda kwa afya ndio nimalizie, kwa sababu hizi vitu zote tukiongelea, ile shida tuko nayo Kenya kubwa sana ni kitu inaitwa impunity. Ile mentality ya I can do anything na hakuna kitu nitafanyiwa. Ndio hii serikali inatufanyia. Unaamka, unasoma social media, mainstream media, unapata pesa imeibiwa. Juzi tumesikia SHA, pesa imeibiwa ya SHA. Niko kwa afya sasa. Pesa imeibiwa. Hadi leo hatujasikia mtu mmoja tu ameshikwa. Mmoja, hata mmoja, ile ya kufunga watu macho. Hakuna mtu ameshikwa. Ile kitu walifanya waziri mwenyewe ambaye anafaa kuwa ni main suspect, ndiye sasa anaenda kuita DCI, anaita polisi eti kujeni niwapee files. Tangu lini suspect anajipeleka kuelezea vile atakuwa investigated? So hizi mambo tumezoesha, watu wametuzoea vibaya sana, na lazima sisi kama wananchi sasa imefika wakati tuseme imetosha, kwa sababu wakati mtu anakufa kwa sababu ya kukosa dawa, wengine hata painkillers hawezi afford, lakini ukiangalia kwa media unaona billions zimeibiwa.
Kidogo ndugu yangu.
Kwa hivyo afya na elimu zimeangushwa na wizi ambayo
Kidogo. Unajua,
Labda
wizi imeletwa na impunity.
Anthony, labda kwa dakika moja tukimpisha Amani Aila pale.
mwananchi anataka kwa haya mambo matatu ambayo ni afya, ambayo ni elimu na counties kufanya kazi. Mwananchi hataki story. Hii maneno tunapiga hapa ni story. Mwananchi anaomba akienda hospitali apate dawa, apate wahudumu wako pale, ambayo hii serikali ndugu yangu hakuna. Ukienda wacha mambo ya SHA, hiyo ni story. Mimi I'm telling you services ziko zero. Ukienda shule watu, mimi I can tell you because watoto wangu wanaenda shule za umma, right? Public schools. Kuna pali kidogo capitation bro, kidogo amfanyi kazi. Serikali hapo kidogo wametuachilia. Now to the most kenye mimi ningependa kuongelelea sana ni county budgets. County budgets, wakati serikali haijapeana pesa kwa counties. Counties right now, Nairobi wanasuffer. They've not received money. Machakos are suffering. Na hizi ni zile zenye mimi niko karibu nazo. You can imagine mpaka inafika mahali MCA ana resign because hakuna maendeleo anafanya, because anaenda ground anaulizwa, unajua MCA, na mimi nasimama kiti cha MCA cha Muthwani, watu tunakaa nao wananisha, wataniuliza Anthony, hii barabara ulituambia utatengeneza, mbona hayo majibu hatuna?
Yeah.
Kwa nini? Serikali imeleta, imechukua mambo yake, imeamua haifanyi, haitembezi pesa, pesa hakuna kwa ground, watu wanateseka, yet kuna mtu anasema anapeana 8 out of 10.
Shikilia hoja yako hapo, tukirudi tutakuwa tunaongea na bwana Pius pale na Heart of Lion. Labda tushikilie hizo hoja mbili ambazo zimewekwa wazi, masuala yote ya afya na pia masuala yote ya kaunti na changamoto, kama mnaunga mkono ama mna maoni tofauti. Saa 3 juu ya alama, upande wa pili Amani Aila na habari za sasa. Tukirudi dakika 10 tu tutakuwa tunaimaliza maliza, lakini kufikia sasa Amani Aila, take it away. Kani 9 zimekatika ndani ya saa 3 bwana. Tunataka kuifunga funga pale ndani ya bunge la mwananchi mtaa edition. Kuna nafasi pia wewe ya kutoa maoni yako 22277, weka pale ndani, alafu tutakuwa tunaisoma 0719012700. Ndani ya studio tuko naye bwana Mulinge pale, bwana Pius Muteshe. Mateshe. Ai, jina mzito
Jina la Kiluhya hilo.
limebeba na kisiwagi.
Yeah.
David Mbaka tuko naye bwana Heart of Lion. Imekuwa ni maoni, hoja 1 2 3, tutakuwa tunamalizia malizia in a few, lakini nataka tuende systematically pale.
Tulikuwa tumeanza kuongelea kwa gazeti leo la leo linasema kwamba a nation in crisis, ya kwamba wananchi kidogo wamejipata katika hali ya sintofahamu, wakitaja masuala yote ya afya, masuala yote ya elimu na masuala yote ya counties pale, hela kuchelewa kuingia pale, wafanyikazi kutolipwa na vile vile pia masuala yote ya corruption ambayo yamekuwa yakiendelea katika counties moja mbili tatu. Lakini tumeongelea masuala yote ya health pale, nataka niwapatie nafasi pia nyinyi muyagusie yale ambao Wakenya wanasema kwamba ni changamoto katika sekta ya afya, ikigusia masuala yote ya SHA. Mapolisi na walimu wako na wasiwasi baada ya kuondolewa pale katika ile skimu ya Minet na sasa kupigiwa debe kuingia katika mpango mzima wa SHA. Wao wana wasiwasi, wanasema kwamba hapana, sisi tunaona ya kwamba kidogo ina changamoto. Upande wa pili tulipata ujumbe kwamba kufikia sasa huduma zile za SHA zitakuwa zinagharamia wale ambao watakwenda kufanyia matibabu nje, ng'ambo pale. Lakini pia tumeona kwamba kumekuwa na changamoto moja mbili tatu. CEO wa SHA akaja muda mmoja kusema kwamba hakuna hela za kutosha baada ya rais kutamka kwamba kutakuwa na mfumo wa kulipa mdogo mdogo pale kwa Wakenya ambao hawawezi kujikimu. Lakini vimajuzi pia kakuja wafadhili ambao ni anonymous na kusema kwamba watachangia kwa wale Wakenya ambao hawana uwezo wa kufanya ama kulipa matibabu. Upande wa pili pia tuko na hospitali ambazo zinasemekana ni hospitali hewa, ghost hospitals. Mwisho wa siku, mimi Mkenya, wewe Mkenya, katika masuala yetu ya afya, je, kuna njia ambayo inaweza ikarekebishwa? Umeridhika na mambo vile yalivyo? What do we do? Bwana Pius.
Okay, mimi nikiongelea upande wa afya, mimi mwenyewe tangu afya nini SHA ianze, mimi mwenyewe sijagonjeka.
Shukuru Mungu.
Nashukuru Mungu.
Amin.
Nashukuru Mola kwa sababu Mungu pia ndo tunaomba, hatuombi ugonjwa.
Ndio.
Mtoto wangu pia sijatumia SHA, hajagonjeka. Bibi yangu mahali alipo hajagonjeka. So nikisema mambo ya SHA, mimi naweza sema Rais Ruto akileta SHA, alileta kwa njia nzuri ambapo ukienda ulipe SHA kwa sasa hivi unaanza kutibiwa. Imebadilika kutoka kwa NHIF. Ulikuwa unakaa miezi 3 ndio uanze kupata matibabu.
Alright.
Hapo nashukuru rais. Na kama kuna hospitali hewa na zimepatikana ziko hewa na wamesema zimefungwa, zifungwe na hao watu wakamatwe wenye wanafanya hilo jambo, nafikiri. Cause iko ni vitu ziko.
Alright.
Si ati ni story.
Ndio.
Alafu kuna wale wenye unatibiwa, unalipishwa kwa SHA mara hata zaidi ya 3. Unapata hiyo ni hospitali inafanya kitu kama hiyo. Hiyo ni kuumiza serikali. Sababu serikali inatoa hiyo pesa, hiyo pesa ni ya mwananchi, inalipia mtu mmoja mara 3. Na ugonjwa ni ule tu
mmoja. Okay.
Sasa nikiongea upande wa shule, shule mimi naona national government kile ingefanya, ingeruti nini kama shule za msingi na hizi za sekondari wangepea ikuwe ina run by nini county government fully. Kwa sababu gani? Ukiangalia hii kaunti yetu ya Nairobi, Governor Sakaja ameweza kurun hii ya nini digital county na shule zote za national I think zinapata chakula. Sasa watoto wengi wametoka mtaani, wale wenye wamebaki ni wachache. Na nikiongea upande wa nini wa hii ya CBC. Hiyo CBC kusema ukweli ndio maana nimepeana 8%. Hiyo CBC upande mwingine inaumiza mzazi. Inaumiza mzazi kusema ukweli, siwezi sema nitaisupport serikali. Sababu vitu imekuja lakini imekuja kwa wakati mbaya. Inahitaji pesa mingi. Na hiyo mzigo yote imewekwa kwa mzazi. Hapo national government waangalie upande wa CBC. Juu inaenda ikisonga, inaenda paka secondary. Kuna mtihani inaitwa KSG
KPSEA.
KPSEA.
Si KPSEA. Hiyo KPSEA haina certificate.
Oh, hiyo wanafanya grade 9 sasa
hiyo grade 9. So ukiangalia itaenda na iongezeke zaidi, mzazi ataumia zaidi kuliko hata secondary.
Kwa hiyo una prefer ingeachwa pale 844.
Hiyo serikali iangalie na iweke pesa ya kutosha ama watafute mikakati ya kuiendesha.
ndio
Hapo kweli mzazi anaumia.
Labda Heart of Lion pale, Bwana Pius amesema ya kwamba angeprefer kwamba serikali ichukue zile hela kutoka Treasury ipate kuwekeza katika county pale ndio apate kuhudumia. Lakini pia ukiangalia counties pia zinalalamika, wanasema kwamba hawapokei hela na isikipokea ni kuchelewa, wafanyikazi hawalipwi. Je, hilo ni suluhisho?
Oh, mimi chenye naweza sema kitu ya kwanza, unajua tuko na makateli. Na makateli wakiwa mahali hapawezi kuwa na uzuri.
Ndio.
Kuna kuanga na uharibifu fulani. Sasa unaona tukiangalia kama hii mambo na SHA, ukateli imeingia ndani. Na mimi nakumbuka kwanza CS Duale akisema kuna hao watu au wenye wako hapo ndo wanaharibu SHA, unaona? Na Amepeleka nini zao, anataka waekwe ndani, unaona? So kwa hivyo mi nasema kitu kizuri kinapokuja lazima kukuwe na wale wataharibu. Kuna kuanga na watu hapo wenye wataharibu, juu si kila mtu atafurahia kitu chako, unaona?
Yeah.
Hata sahii tuseme nyumbani ukijenga, hata ukinunua gari, kuna wale wataanza kuendea hata kwa wachawi, wanataka kukuangamiza. Unaona? Kwa sababu gani? Sio kila mtu anafurahia vile wewe anafurahia progress yako, unaona? So mimi nasema hawa macartel ndo wanafaa kuangaliwa zaidi.
Yeah.
Unaona? Maana hata tukirudi kama jiji la Nairobi, unaona? Ukiangalia Mheshimiwa Sakaja anafanya kazi, unaona? Lakini wale wamemzingira macartels, unaona?
Yeah.
Au ndo unapata wananyonya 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 hiyo county government. Kama vile Raila anasema unakuja unajua kuna msimu fulani yenye Raila anasemanga hivi, huyu mdudu mwenye ako juu ya ng'ombe, najitaje huyu?
Tick.
Anasema ananyonya ng'ombe akitembea. Sasa unapata wewe uko pale, wewe unafanya kazi vile utaweza, lakini kuna wale wamekuzingira ndo wanakumaliza, wanakukata pole pole. So kwa hivyo mile kitu mimi nataka niseme hivi, katika nchi ya Kenya hii kitu imeingia inaitwa ucartel, ndio iko kila sekta, unaona? Unapata ni ucartel. Ucartel, na hii ucartel ikimalizwa, mimi naona hii nchi inaweza endelea, na mimi naona kila kitu ambayo inaletwa inaweza endelea. Kwa sababu ukiangalia SHA, ucartel imeingia ndani. Unaona?
Sema wizi, sema wizi.
Unaona?
Acha kubatiza vitu.
So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hawa macartels ambayo wanaibia mwananchi, unaona? Mheshimiwa Rais Ruto ako pale hivyo, yeye anajua kazi inaendelea, lakini hapa chini ndo kuna mtu mwenye anatoroka na mali ya mwananchi.
Ukisema kwamba kuna macartel pale moja mbili tatu, Rais majuzi alikuja wazi na kusema kwamba ndani ya bunge tutaisema vile unavyoiweka pia kuna ukateli pale, ya kwamba kuna bunge ambao wanakula rushwa, wanakula hela kupitisha miswada moja mbili tatu. Suluhisho ni lipi kuhakikisha kwamba basi hawa macartel wameshughulikiwa kisawasawa? Labda Bwana Anthony.
Wa kwanza,
Na je, serikali hii iko na mamlaka ya kuexpose hao macartel?
nafurahia, nilikuwa nakwambia, tuliongea baba mapema nikakwambia kile kitu Mheshimiwa Rais wetu William Ruto amefanya, amefungua macho, masikio na akili ya Wakenya. Saizi kila mtu hapa nje anaelewa hii serikali ni nini, serikali inafaa kufanya nini, na ukubwa na upana wa serikali. Kitambo tulikuwa tunafikiria serikali ni kitu kingine huko juu. Mheshimiwa Rais hapo nayo nampa 10 over 10. Hii kupeleka watu State House kuwapea chai, kuwapea 10,000 amesaidia kidogo, amefungua watu macho. Now hii shida ndio tulikuwa tunaongea, na unaona saizi ile system yenye tumekuwa nayo, na ndio Mheshimiwa Rais amesema tumekuwa na hii system, tumekaa nayo for the last 63 64 years, yenye watu wanaenda unakuwa cartel hiyo, unasema cartel, hakuna cartel, ni wizi baba, ni watu, hakuna kitu iko pale mtu amewekwa jina ati yeye ni cartel, ni jina, ni Anthony, ni Kamau, ni mwingine, ni watu wanachukua pesa za umma, unaona, wanafanyia kazi ambayo haipo. So sisi tunasema hivi, Wakenya kazi hawana mambo mengi, wanataka right to life, maisha tu waishi. Wanataka waweze kuamka, mtu afanye shughuli apate shilingi yake. Ile shilingi anapata anataka kupea mwenzake. Izunguke, shilingi izunguke Kenya. Shilingi haizunguki. Saizi ukiwa hapa hapa nje ukitaka kuzungusha shilingi haizunguki. Kitu watu wanasema number 1, shilingi izunguke Kenya. Tunaambia rais. Hiyo ndio kitu watu wanataka. Jambo la tatu, hospitali. Watu wakienda hospitali wanataka apate dawa, anataka apate daktari. Daktari ako motivated ambaye amelipwa either na county government ambayo hao watu wa UHC wamesema juzi, ama waende mahali ingine. Unaelewa, by ministry. Jambo hili sasa lingine emotional bro. Hata hapo mamlaka wimbo imetuambia kuna kiongozi bila mwalimu? Hamna kiongozi. Kuna daktari bila mwalimu?
Hamna.
Kuna mahali popote utaenda mahali bila mwalimu. Hii shule baba, Ministry of Education, Kidogo rais hapo ametuangusha.
Alright, labda tuki wind up, maanake muda umekimbia, kwa dakika moja moja tu, uchaguzi ambao unaokuja, ile mini poll election by elections ambazo zinakuja, kwa dakika moja, ni ujumbe gani ambao tuko nao kwa Wakenya kuhakikisha, maanake hii pia ni litmus test kuhakikisha kwamba wale ambao wanasema kwamba it's about time kuchagua viongozi bora na sio bora viongozi, kwa dakika moja kila mmoja, tukianza na bwana nikumbushe jina, bwana nani pale, Mulinge, kwa dakika moja, ujumbe gani ambao uko nao kwa wananchi?
Wananchi, mimi nitawaambia kitu moja tu. Wakati wa kupiga kura ukifika, usiende kwa ballot na emotions.
Alright.
Usisahau, mimi kuna kitu nimekuwa nikiambia Wakenya, usisahau, you do not need you, I mean you don't need to forget, na you don't need to move on, na you must remember each and everything yenye imefanywa kwa hii miaka 5. Ukumbuke vizuri, afya ilikuwa hivi, saa hizi iko hivi. Elimu ilikuwa hivi, saa hizi iko hivi. Human rights zilikuwa hivi, saa hizi ziko hivi. So Kenyans, usiende kupiga kura ili kumwadhibu mtu. Wakati unapiga kura pale kwa ballot, unapiga kura ili kuwezesha ama kubadilisha maisha yako, ya watoto wako, ya wajukuu wako na wale wengine watakaokuja baadaye. Kwa hivyo wakati unaenda unauza kura ama unapiga kura kwa sababu umekasirika, acha nipigie huyu ndio ni mwadhibu huyu, wewe umepoteza ile maana ya upigaji kura ya demokrasia. Kwa hivyo mimi nataka kurudia hii kitu kwa sababu ikikaribia uchaguzi, imebaki miezi 2-3, Wakenya usahau na wanabebwa na ile wave inakuja. So ukienda kwa ballot, kumbuka unapiga kura ili uimarishe afya, uimarishe elimu, uimarishe usichukue 200 yenye haitakusaidia. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, usiambiwe na mwanasiasa eti usiweke siasa kwa roho. Siasa ni maisha yako, upende usipende, hata ukimbie siasa itakufuata mahali utaenda.
Labda Mulinge nimpatie upande wa pili bwana Pius pale.
Yes.
Kwa Wakenya ambao asubuhi na kusikiza na kwa Wakenya kwa ujumla, tunapoenda kufanya uchaguzi ule wa mini polls elections na 2027 pia kuendelea, unawapatia maoni gani ama?
Okay, mi maoni ambayo napatia Wakenya, Wakenya wote kwa jumla, ukiangalia percentage yenye imekuwa ikipiga kura Kenya, ukiangalia 75% wanapigia chama. Unaona? So Wakenya wasipigie chama, wapigie mtu. Waangalie mtu na wampigie kura, wasipigie chama. Kitu ya pili, wasiangalie familia na huyo mtu ako na nini. Hiyo ndio kitu inaturudisha nyuma. Ukiangalia sisi kama watu wa Butere, tulipigia mtu ambaye ako na kitu, ama wale walikuwa huko walipigia mtu ako na kitu, wakaangalia hiyo familia. Tindi Mwale, familia kubwa sana, iko na hospitali hata kwa boma. So saa hii Tindi Mwale imekuwa tu ni jina, lakini maendeleo hakuna. Unaona? So wananchi, mimi nawaambia tafadhali, mkienda kupiga kura, aswa MCA, MP na governor na president, muangalie sana. Senator msiangalie sana. Senator mnaweza pigia juu hawananga ushawishi sana kwa wananchi, hawana uzito. Hawana uzito sana. So hao viongozi nimewatajia, muangalie, msiangalie familia, muangalie mtu huyu ni nani.
Alright.
Kwa hivyo hiyo ndio maoni naweza wapatia.
Maanake sababu ya muda naomba tukuiachie hapo. Haya haezi yakaisha, lakini tutapata muda wa kuongea mengi. Lakini vile vile nakumbusha kwamba yote ambayo ametolewa hapa, msikilizaji, ni maoni ya wananchi na kwa njia moja au nyingine sio maoni ya Radio Maisha au Standard Group. Kwa mpigo tena zaidi, jamaa anasema ni asante na Mungu awabariki, na mwisho wa siku tunaomba kwamba taifa la Kenya tulijenge pamoja. Tunasemanga Radio Maisha, tuko mbele
pamoja.